Na kwa majina naitwa Hilda Nakajumo, ni mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja kutoka MultiChoice Tanzania, kama inavyofahamika DStv. Asubuhi ya leo tumewakaribisha hapa ili tuweze kupeana mawili matatu ili muweze kutufikishia ujumbe huu kwa jamii, na vile vile mnajua kabisa mwezi wa kwanza ulivyo na changamoto zake. Tukaonelea kwa kweli ni vizuri na itapendeza tukija na ofa kabambe kabisa ambayo itamrahisishia kidogo maisha ndugu Mtanzania. Na ofa hii asubuhi ya leo inaitwa Tia Kitu Pata Vituz. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha ya kwamba mteja wetu wa kifurushi cha bomba akilipia shilingi 19,000 anapatiwa kifurushi cha family chenye thamani ya shilingi 29,000 bure ndani ya mwezi mzima. Mambo mazuri jamani haya. Sioni shamra shamra. Kwa hiyo ofa hii imeanza mnamo tarehe 15. Tunaona maendeleo yake ni mazuri, lakini tukaona tuwaite wadau wetu wa habari ili muweze kutufikishia kwa wingi zaidi, Watanzania wajue, ili tuweze kunufaika kwa pamoja.
Hilda ameintroduce hii Tia Kitu Pata Vituz. Tia Kitu Pata Vituz ni mwendelezo tu wa mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote, kuangalia wateja wetu, Watanzania wenzetu, tunawapa ahueni gani au tunawapa vitu vizuri kiasi gani ili basi waweze kuishi maisha yenye furaha siku zote. Mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 1 tulipunguza gharama za vifurushi vyote mpaka kwa karibu asilimia 36. Actually vingine vilifika asilimia 36. Kwa wale wanaokumbuka, premium ilikuwa 169,000, lakini ikapungua mpaka shilingi 129,000. Compact ilikuwa 84 ikashuka mpaka 69. Baada ya hapo tukaenda kwenye festive campaign, wateja wapya tukawapunguzia mzigo wa vifaa ukafika mpaka shilingi 79,000 some point, ili waweze na kupata mwezi, ili waweze na wao kujiunga na familia ya DStv. Lakini leo kama alivyosema Hilda, tumekuja na Tia Kitu Pata Vituz. Tia Kitu Pata Vituz maana yake nini? Maana yake utakapolipa Compact tunakupa Compact Plus. Ukilipia Compact Plus tunakupa Premium. Ukilipa Bomba tunakupa Family. Kwa hiyo wewe lipia kifurushi chako ulicho nacho, sisi tunakupeleka cha juu. Unajua uzuri wa hili jambo leo, yani kama vile tulilitegesha. Nafikiri wote tulikuwa kwenye mitandao jana, kwenye TV, tunasubiri tu Samatta, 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 imekuwa. Kwa hiyo kwanza hili mimi nasema tunatumia fursa hii kwa sababu tuko na waandishi wa habari kumpongeza kwa dhati sana Bwana Samatta, na mimi naomba tumpigie makofi makubwa sana. Hili jambo lilikuwa kama ni ndoto kwamba siku moja tutamuona Mtanzania akicheza kwenye the famous English Premier League, lakini ndoto hii sasa imetimia. Bwana utamuona wapi? Utamuona DStv tu, SuperSport. Na kwa taarifa za chini chini, inawezekana kabisa leo wakati Watford wanacheza na Aston Villa, kuna possibility kubwa sana Mbwana atatambulishwa uwanjani pale Villa Park. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo, sehemu pekee ambayo utaweza kuona kitendo hichi sio kwingine, ni DStv kwenye channel zetu za SuperSport. Manake kwa wale wa kifurushi cha family, maana sio compact tena, wale kifurushi cha family wakilipia family ile 29,000, basi tunawapandisha mpaka compact ambacho ni shilingi 44,000 ili waweze kuona. Unajua uzuri wa malipo yetu, Sio ya siku au sio ya wiki. Unapolipa unakuwa umelipa mwezi mzima. Kwa kama utalipia leo, ina maana mpaka tarehe ya leo mwezi ujao wewe unaseleleka. Na ukiangalia lineup ya mechi ni nyingi sana na za kuvutia. Unajua kuna watu wanazaliwa na bahati yao. Mbwana amejiunga na Aston Villa. Mazungumzo ya watu wengi wanazungumzia kwamba Aston Villa iko chini kwenye msimamo wa ligi, lakini hakuna mtu ambaye amezungumzia kwamba Aston Villa ipo kwenye semi final ya Carabao Cup. Na mechi ya kwanza Aston Villa alicheza ugenini na Leicester akatoa draw 1-1. Mechi ya marudiano inafanyika mwezi huu ambapo Aston Villa atahitaji kutoka draw hata ya bila kufungana au akishinda even better, ili waende kucheza finali Wembley, na atacheza kati ya mshindi between Manchester City na Manchester United. Manake Samatta ana possibility ya kuwa bingwa kikombe Uingereza wakati ameingia Januari hii hii. Mimi nafikiri hilo ni kubwa sana. Hizi mechi zote ukilipa sasa, basi wewe utaweza kuziona. Alizungumza Shumbana kuhusu tamthilia. Tulizindua Sarafu, lakini kuna kipindi cha Maisha Yangu. Maisha Yangu imekata cross sehemu zote za jamii. Kwa hiyo kuna wazee ambao walikuwa viongozi wa kisiasa waliofanya mambo makubwa sana, lakini vijana wa siku hizi hawafahamu. Kipindi cha Maisha Yangu kimewafata, kimezungumza nao, kimezungumza na watu wa karibu, footage nzuri kabisa. Kwa hiyo kuna urithi mkubwa sana ambao unaupata. Lakini kuna vijana, kuna watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika miaka ya karibuni kama kina Millard Ayo, wote tunafahamu, tumemuona akigrow kwenye industry. Ana mengi ya kushare. Kwa kipindi hichi kinakuja kila siku za Jumapili na kina watu mbalimbali, kina mama, kina dada, kina Khadija Kopa. Kwa ni wasaa mzuri sana wa kuweza kutake advantage, kulipia vifurushi vyetu ili tuweze kuona.